Bana, niko na mwanachama lakini ni shabiki mchambuzi Dr. Mohamed Hamisi. Mimi nataka nifafanulie kwa uzuri sana kauli yake ya kuwalinganisha MVP wa msimu huu wa kutoka Ivory Coast kwa maana ya Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa anahudumu kwenye kikosi cha Simba Sports na Stephane Aziz Ki. Amewakompea hawa watu. Unaweza ukashangaa kwa nini Charles Ahoua Dr. Mohamed anamlinganisha na hata kuna namna anajaribu kumchambua akimkompea na Stephane Aziz Ki, unaweza ukashangazwa. Na kitakacho kushangaza sana ni kutokana na Stephane Aziz Ki alichokifanya ndani ya Young Africans, ukiacha rekodi zake za kimataifa, lakini pia ndiye mchezaji ambaye ameibuka kuwa mfungaji bora kwa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini Dr. Mohamed Hamisi anakuambia Jean Charles Ahoua hafui dafu kwa Stephane Aziz Ki. Imenisukuma sana kutaka kujua kutoka kwake mchambuzi Dr. Hamis aniambie kwanza kulikoni, kwa nini kwanza amekwenda mbali kiasi hiki na kutaka kuwa na ujasiri mkubwa wa kuwalinganisha watu hawa, kutokana tayari Jean Charles Ahoua hafahamiki sana, lakini Aziz Ki makali yake yamekwisha kuonekana. Niko naye hapa Dr. Mo.
Ingekuwa kesho kwa sababu tuone wachezaji wetu ambao tumesajili. Hiyo tarehe 8 wale ngogo wa kijani hawataki ifike tarehe 8 na itafika tu kwa uwezo wa Mungu. So waje forward timu bora tutaona tarehe 8. Hiyo tarehe 8 ndio tutakwenda kupima umri sahihi. Je, hao mlionao ni vikongwe au ni vijeba? Unaelewa? Tarehe 8 mwezi wa 8. Na sisi tunawaambiaje TFF watoe taratiba rasmi ya uwanja, tutakuwa ni uwanja gani? Mpaka dakika hii TFF wamekaa kimya. Leo tarehe 13. Bado siku 30.
Kwa hiyo Prince Dube, Clatous Chama, Aziz Ki, Pacome, Aziz Ki, Pacome.
Kikongo. Kikongo. Sasa unafikiri mlio Prince Dube ana miaka 37. Chama ana miaka 38. Aziz Ki kwenye passport 32. Jumlisha Kiafrika unaweka 7. Na mimi Mwafrika ikwambia na miaka 18, jumlisha miaka 7. Ndio miaka 25. Yaani ndio umri wake sahihi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo Khalid Aucho 34, weka 7 na 41. Sure Boy Master ana miaka 38, weka 7 ana 48. Kwa hiyo ni vikongwe. Ile ni kama Juventus, vibabu vya Turini. Sisi hatutishi. Sisi watoto wadogo wadogo wale. Aya, okay. Valentin Nouma ana miaka 20, aweka 7 sasa kwa mfano. Weka 7, si 27. Bado kijana. Mdogo wako wewe mwenyewe unamzidi. Haya. Yule mtoto wa Valentin Mashaka katoka Geita Gold ana miaka mingapi? 18, aweka 7, ana 25. Unaelewa vizuri? Haya. Steven Desse Mukwala miaka 22, weka 7, ana 27, ana 29. Sasa haya, huyo nani huyo? Huyo Jean Charles Ahoua miaka 22. Haya, ukijisema uongeze miaka yako na unajua wewe bado ni kijana. Kwa hiyo sisi ndio ni vijana na tunawapima umri tarehe 8 mwezi wa 8. Nakwambia hiyo mechi nikifungwa njoo chukua 500,000.
Mechi
Hiyo mechi ikifungwa njoo chukua 500,000.
ili lazima tuliongelee vizuri na uwatangazie kabisa watu tena kwa sauti iliyonyooka wakusikie ahadi ambayo unaiweka. Bana, mimi ni mtangazaji wa Kajenjere TV.
Nakwambia nikifungwa
Unaniwekea ahadi hapa na Watanzania wote wasikie ahadi ambayo unaiweka. Tarehe 8 mechi ya ngao ya hisani kati ya Simba na Yanga. Dr. Mohamed jamani ananiwekea mimi hapa mtangazaji wa Kajenjere TV Rashid Kasim ananiwekea bei gani?
500,000. Yaani hiyo mechi ikifungwa mimi siku hiyo na Ngogo wa kijani unakula 500,000 tasa.
Bwana irudie bana, uangalie watu waambie huko kwa wanakusikia bana, umeniwekea mimi ahadi na unitaje kabisa jina langu, umeniwekea ahadi kwa sababu hiyo hela sija kachukua mtu mwingine
Kaka, nakuwekea wewe 500,000 kwamba nikifungwa tarehe 8 na Yanga unakula 500,000 kamili. Yaani misimbazi 50. Unaelewa vizuri? Siwezi kufungwa na vikongo mimi. Tarehe 5, tarehe 8. Subhanallah. Wao wenyewe hawataki ifike tarehe 8. Hey. Si mchezo. Kikosi hiki si mchezo. Yaani ile neno ubaya ubwela unakwenda kuliona pale siku tarehe 8. Kuna watu wanatema bungo. Ushaona wanatema bungo. Watapima umri pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Valentino Omo anakimbia kama SGR. Huyo mashine hatari. Mimi nakwambia kuna kazi sana siku hiyo. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa vyema na bila shaka ngao jamii tunachukua kwa uwezo wa Mungu inshallah.
kutokana na kikosi mlicho nacho.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ile safu inayotajwa wanaojivunia wenzenu, wewe uiogope.
Safu ya vikongwe kaka. Safu ya vikongwe. Wao wenyewe safu yao ya mchongo juu mwaka jana wamefungwa na EF bao 2. Wametolewa na Mamelodi. Si wangechukua kombe la Afrika kama wana safu nzuri. Si walifungwa na Azam mechi ya kwanza.
Kuna picha imetrend juzi mtandaoni inamuonyesha Stephane Aziz Ki, Clatous Chama na Pacome Zouzoua. Ilitembea sana ile.
Mimi sikuiona, inasemaje?
Yaani ile picha tu ya ule utatu, yani haya majina nakutajia mimi. Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Clatous Chama.
Sasa ukiona kama Dr. Mohamed Hamisi sijaiona, unajua bado hajatrend. Ni picha ya kawaida. Ingekuwa imetrend Dr. Mohamed Hamisi ningeiona.
Wewe una utatu gani kama huo pale mbele?
Ha? Kushoto na SGR Joshua Mutale, katikati na Steven Desse Mukwala, final center striker. Nyuma yake anacheza mtu mmoja na Jean Charles Ahoua. Huo ni utatu balaa. Bado sijakuwekea utatu wa Mukwala, Kibu Dennis, Joshua Mutale. Kakacha.
Mimi nataka kwenda kwa data. Stephane Aziz Ki anazuiliwa na nani pale siku ya mechi hiyo?
Mbona hata waliokuwepo kabla hatujaondoka washamzuia? Wewe
Tuongelee kwanza hao waliokuwepo.
anamzuiliwa na Chamou Karaboue mwenye urefu wa futi 6, mwenye kilo 70, mwenye kilo 65, mwenye ball blocks 19 msimu uliopita, yani maana yake amezuia mpira ya nyuma 19, lakini mwenye clearance 8 kwenye box, penalty box, mwenye clearance 12 nje ya arc ya cycle arc ya 18, aliye clear aerial balls 17 za juu ligi kuu nchini Ivory Coast akiwa na Racing Club ya Abidjan. Unanielewa vizuri? Aliyefanya tackle with safeness area 12 kwenye box bila kuzalisha penalty. Mchezaji alimaliza bila kupewa kadi ya njano wala nyekundu ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Huyo anaitwa Chamou Karaboue ndio atakwenda kumzuia.
Pacome Zouzoua anazuiliwa na nani?
Ha, kaka. Che Malone Fondoh mjui?
Clatous Chama
Valentino Nouma amjui? Huyo anaitwa Mkafini, mkavia viatu. Huyo balaa, mtafuna viatu. Huyo Chama mbona hatoenda? Mtamkataa nyinyi wote nakwambia. Huyo mtoto hatari. Basi sijakuwekea Kelvin Kijili. Akihama huko na Valentino Nouma, akija huko na Kelvin Kijili, atakimbilia wapi? Kelvin Kijili akifunga tubo ni hapa na airport dakika 3. Unacheza wewe. Wale vikongwe kaka, kazi yao tunaijua. Kazi ya vikongwe kutoka ubani. Sisi tarehe 8 ni mbali na Mnapola ni mbali.
tarehe 8.
Yaani natamani ningeamka kesho tu tarehe 8. Unanielewa? Ili tujipime sisi na wao nani zaidi. Wao wamesajili vikongwe.
Bana, ujue maneno yanaumba ndugu yangu.
Hayaumbi kimsingi ndio mpira ni sayansi na ni open space, ni open entity, ni kitu ambacho kinaonekana wazi ambacho unaweza ukakicheza na ukakiishi na watu wakaona kwamba huyu yuko bora, huyu hayuko bora. Tutapimana umri tarehe 8. Tukutane tarehe 8.
Kwa hiyo watu wasitegemea mabadiliko ya aina yoyote siku hiyo zaidi ya mnyama kutembeza kipigo.
Sasa sisi tunawafunga wale bao 2 na wakijitahidi sana kujifutia machozi bao 2-1. Lakini sisi tuna bao 2 mpaka dakika hii. Jean Charles Ahoua kwangu mimi ni mchezaji bora kushinda Aziz Ki kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ligi ambayo ametoka kucheza manake ni Ivory Coast. Wakati yuko na Stella Club, manake Stella Abidjan, alikuwa na namba nyingi nzuri kwa misimu ambayo amecheza pale Ivory Coast. Na msimu wake wa mwisho amekuwa na goli 12 pamoja na assist 9. Manake amehusika na goli 21 kwa msimu uliopita. Ndio amekuwa most valuable player wa nchini Ivory Coast, mchezaji bora nchini Ivory Coast, kitu ambacho Aziz Ki hajachukua.
Aziz Ki hajachukua?
Hajachukua lini akawa MVP wa Ivory Coast Aziz Ki?
Kwa kuweka sawa sawa kwamba Jean Charles Ahoua yeye ni amekuwa ni MVP wa Ivory Coast na Aziz Ki hakuwahi kushinda hiyo tuzo.
Hajachukua MVP. Unaelewa vizuri. Amechukua nini? Amechukua mfungaji bora pale Ivory Coast, top scorer, goli 12 na assist 9, ameinvolve kwenye goli 29. Mara mwisho Aziz Ki kucheza Ivory Coast alikuwa na goli ngapi? Tofauti. Haya, tuzungumzie umri. Ukizungumzia kwa swala zima la umri alioishi Ivory Coast pale Aziz Ki ni umri mkubwa, miaka zaidi ya 4. Huyu Jean Charles Ahoua misimu yake hii, msimu uliopita na huwa jana, kawa mchezaji bora, namba zake nyingi zinajilipa. Aziz Ki ameshindwa kuwika na ASEC Mimosas ambaye ndio timu bora Ivory Coast. ASEC Mimosas ndio timu bora pale Ivory Coast. Lakini ameshindwa kuwika. Huyu bwana mdogo tuko timu ya kawaida amewika. Kwa maana yake Aziz Ki alikuwa na watu nyuma wanaomfanya kuwa bora kuliko Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na watu wa daraja hilo. Unanielewa?
Tumeshuhudia hapa alikuja waziri wa michezo wa Ivory Coast.
Michezo wa Ivory Coast alikuja waziri ambaye alikuwa mtambui hata mtambui Zizu Pacome kawa ni wa Ivory Coast. Watu wakalazimisha lazimisha tambulika. Kweli alikuwa tambuliki. Si unajua? Kwa hiyo kibinafsi kama waziri wa shirikisho la mpira miguu nchini Ivory Coast pamoja na rais waziri wa michezo nchini Ivory Coast pamoja na rais wa shirikisho la mpira miguu Ivory Coast walisimama jukwani kumtunuku zawadi ya mfungaji ya mchezaji bora huyu Jean Charles Ahoua. Sio jambo dogo. Hiyo picha wewe kwa Aziz Ki unayo. Mimi hiyo picha nayo kwa laptop hapa. Ya Jean Charles Ahoua akipewa taji, akipewa tuzo la mchezaji bora. Lakini kwa Aziz Ki hatujaona. Kwa yule ligi ambayo hajawika Aziz Ki, dogo ame Jean Charles Ahoua amewika. Sasa anakuja ligi ya Tanzania ambao msimu wa kwanza Tanzania Aziz Ki hajawahi kuwa top scorer wala MVP. Kaja kuwa top scorer msimu huu. Unanielewa? Kwa maana yake Jean Charles Ahoua ni bora kuliko nani? Aziz Ki. Na ndo anakuja sasa bwana mdogo hapa. Na mimi ninavyohisi ndio MVP anayekuja, ndio top scorer anayekuja Jean Charles Ahoua.
Kwa maana ya kwamba kwa hiyo huu utawala wa namna ambavyo Aziz Ki anaonekana, tukimtazama ile style ya Stephane Aziz Ki anavyochukua kijiji, kwamba anaweza kuchukua hata watu wawili akaondoka nao, jinsi anavyopiga pasi, anavyotengeneza nafasi za magoli, wengi hawajamuona Charles Ahoua. Maana yake ana ubora kuliko huo ambao umempa umaarufu mkubwa sana na mapenzi Stephane Aziz Ki.
Yule dogo ana uwezo wa kupiga pasa, ni good passer, ni kiungo mpigaji pasi mzuri, kitaalamu tunasema ni good passer. Frontal pass, inner pass, penetrative pass, very fantastic. Jean Charles Ahoua. Ni dogo anaweza kunusa hatari. Kwa hiyo mwalimu anaweza kumswitch kama kiungo mkabaji au kiungo kumshambuliaji kwenye eneo la juu. Ni vile ambavyo yeye ubongo wake unamtuma. Wakati una ukaba na kaba, wakati una kushambulia shambulia. Jean Charles Ahoua ni mzuri kwenye kupiga mpira ya nje ya box, kwenye kupiga mpira ya mbali, kufunga ni mzuri. Ni good finisher, anafunga vizuri ile dogo. Mipira ya forward ndo siseme. Mipira iliyokufa set piece ni mzuri. Ni full package huyu, kwa Aziz Ki huwezi kuvikuta vitu kama hivyo. Unaelewa? Mchezaji bora kabisa. Anapiga inner killer pass, penetrative pass, frontal pass, good passer. Ni mtu ambaye anaweza kuswitch kwenye defensive area, kwenye attacking area. Sasa unasema sio mbaya. Aziz Ki hawezi kuwa na package kama hiyo. Unanielewa? Aziz Ki timu ikikabwa anakuwa hana advantage. Lakini huyu timu ikikabwa unaweza kumswitch kuwa defensive akaja kukaba na akasaidia timu. Ndio uzuri ambao wanao kuna uwanja.
Kwa maana hiyo kwamba unasadiki kusema Charles Ahoua ni bora kuliko Stephane Aziz Ki.
Kwa 100%. Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Stephane Aziz Ki, na ubora wake anakuja kuonesha kuanzia tarehe 8 mwezi wa 8 mwezi ujao inshallah.
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lwaikiza. Nilikuwa nikizungumza hapa na Dr. Mohamed Hamisi ambaye yeye ameniwekea ahadi, ananiambia kwamba siku ya tarehe 8 ambayo itakuwa ni mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports, haijatangazwa itakuwa ni uwanja gani, lakini Dr. Mohamed Hamis ameniwekea ahadi ya 500,000 Tanzania nzima bana. Mtangazaji wa Kajenjere TV ni mimi hapa, nimewekewa ahadi ya 500,000 na Dr. Mohamed endapo Simba Sports atashinda mchezo huo. Dr. Mohamed kaniwekea, anasema endapo Simba asiposhinda hiyo game nije kuchukua kwake 500,000, kwa maana ya kwamba mchezo huo Simba atamvuruga mtu vibaya mno, hiyo haina doubt. So sisi tunazungumza michezo, unaponiona tunafahamu kabisa kwamba tunaongelea kuhusu michezo, na hiki ndicho ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Nilikuwa nikizungumza pana Dr. Mohamed Hamisi kuhusiana na hasa tarehe 8, lakini usajili huu ikiwemo pia mbadala wa Shomari Kapombe ambaye ametangazwa kwa maana ya Kevin Kijili, yeye anamuonaje, ambapo umemsikia yeye akizungumzia. Sisi tunakuacha kwa sasa, uendelee kuenjoy kutazama televisheni yetu kwa sababu tunakuandalia vipindi bora sana na tunakuja kitofauti na ambavyo haukutarajia ambavyo unatuona sasa. Vipo vitu vizuri vinapikwa jikoni. Sasa ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu inabidi usubscribe channel hii ya Kajenjere TV. Kuna mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kajenjere Media, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram na hata Facebook unaweza kutupata kama Kajenjere Media. Naitwa Rashid Kasim, mpaka wakati mwingine tena.